Yes, leo siku njema sana na siku ya kipekee sana. Unapopata nafasi ya kuiona siku mpya inakuwa ni jambo la heri sana. Naamini umekuwa na siku njema tangu pale palipopambazuka mpaka majira haya. Siku yako imekuwa ni njema, si ndio? Lakini kama haijawa njema pia nikupe pole sana rafiki yangu. Majira haya ya jioni pengine unatafakari tangu pambazuka, mambo yamekuwa mengi. Oh, haujisikii vizuri. Ni maombi yangu Mungu akutie nguvu rafiki yangu, na nikwambia hilo halitadumu siku zote. Kuna kesho na siku zijazo ni njema kabisa kwetu sisi sote. Karibu sana hapa, tunazungumza kuhusu maisha, maisha halisi ya kweli ndugu zetu wanapitia na wanayaleta kwetu, nasi tunayewasilisha kwako kwa njia ya simulizi. Mimi Veronica Frenki niko hapa pamoja nawe. Asante pia ambao unatufuatilia kupitia YouTube channel yetu ya EFM Tanzania. Tunakushukuru sana kwa ushirika wako. Pia na wewe ambao unatufuatilia kwa kupitia radio yako popote pale ulipo, inawezekana ni kikundi, inawezekana uko mwenyewe mwenyewe, yote ni mema, yani hiyo yote ni njema. Yes. Mimi tu nasikia furaha. Karibu. Tuko na mkasa wa ndugu yetu anaitwa Matilda. Nilikueleza tuko na mikasa ya tofauti kidogo. Kuna mtu mmoja aliniambia, Veronica, hii simulizi ya Matilda vipi jamani, mbona mimi sielewi? Nikaambia wala tu usijali. Yaani huku mwanzo inaweza kuchanganya, lakini tunapoelekea utaelewa. Ehe, sasa ili tufike kule kwa kuelewa lazima tuanzie huku pia kugumu kugumu. Ndio, kuna mahali jana tuliishia msikilizaji, ndugu yetu anaitwa Matilda akitueleza kubwa zaidi. Matilda anatueleza yupo kwenye ndoa, ni kweli tangu alipoingia kwenye ndoa pamoja na huyu kijana wa kizungu anampa kila kitu, lakini swala la mahusiano ya kimwili huyu mwanaume wa kizungu kwake hapana. Na Matilda amevunja ukimya, ameamua kuzungumza na kipenzi chake mume wake na kumweleza utaratibu wetu au utamaduni wetu wa Kiafrika. Mwanaume anapoamua kufanya maamuzi ya kuoa, pamoja na vyote anaweza kafanya kwa ajili ya mkewe, mojawapo pia ni kumpa haki ya tendo la ndoa kama mke. Na huyu mwanaume anamwambia, sikuwa najua kama uko na uhitaji mkubwa kiasi hicho, na kimsingi naomba uendelee kunivumilia na muda sio mrefu kila kitu kitakaa sawa. Matilda anajiuliza nini kinazuia huyu mwanaume ashindwe kufanya hicho kitendo? Nini hasa kinaleta shida? Karibu sana leo, siku njema, tusogee mbele zaidi tuyasikie haya ndugu yangu mpendwa wetu huyu anaitwa Matilda akishia pamoja nasi. Karibu. Matilda anatueleza haya. Matilda anasema hili ni jambo ambalo linafikirisha sana, kwa sababu naangalia ni nini hasa ambacho kinamfanya ashindwe kufanya hivyo. Niliambiwa kwamba alishawahi kuwa na mahusiano. Ndio, alishawahi kuwa na mwanamke japo anatoka naye katika taifa moja. Sasa kwa nini kwangu kutenda hicho kitendo inakuwa ni ngumu? Ni mambo ya kufikirisha, lakini nilimpa muda. Nilimwambia nakupa wiki moja na unipe majibu, au la sivyo unapaswa kutenda hiki kitendo, maana tofauti na hapo hiyo ndio ni batili. Na nilimwambia mwanaume kwa taratibu za kwetu za tamaduni zetu, nitakapozungumza hiyo sentensi basi ndoa moja kwa moja inaonekana ndoa batili. Wakizungumza kuhusu chakula, chakula hata nyumbani kwetu kilikuwepo. Unazungumza kuhusu mahali pa kulala, hata kama panaweza pakawa sio nadhifu kama hapa, lakini tulikuwa tunalala. Yes. Ehe. Kwa hiyo nimekuja hapa, kuna cha zaidi ambacho ninapaswa kukipata hapa. Na hayo ndio yalikuwa maamuzi yangu. Matilda anasema, lakini nataka nikwambie huyu mwanaume kimya kingi kilitanda. Hasemi chochote zaidi ya kuniambia naomba nivumilie, na siku si nyingi kila kitu kitakaa sawa. Matilda anasema nilimtafuta yule mwanaume ambaye yeye ndo alinikutanisha pamoja na huyu mzungu. Nilimweleza jinsi ambavyo nimeamua kuzungumza na mume wangu, na akaniambia umefanya vizuri, wewe ni mwanamke wa kipekee sana, na mimi nichukue nafasi kukupongeza sana. Hauna umri wa utu uzima ukapata maarifa makubwa kama hayo, lakini ina maana umepata malezi mazuri ya kutambua kwamba vya ndani waga vinabaki ndani. Na akaniambia unajua ndoa zina changamoto nyingi sana.
Unaweza ukawakuta watu wawili wapendanao wanacheka, lakini kumbe ndani kuna vitu vinafukuta, lakini ni kwa sababu ameamua kuvifanya viwe vya ndani, watu wanaona hao watu wako sawa. Endelea kutunza hii siri, usimweleze mtu yoyote kuhusu hili unalolipitia. Na mimi nikamwambia, unahisi nini? Yani unahisi nini? Je, umefuatilia unahisi nini? Akaniambia, kama alivyokuambia umpe muda, mpe muda. Nikamwambia hapana, mimi na wewe mwanzo tulikuwa tunazungumza vizuri na uliniahidi katika hili utakuwa mstari wa mbele na kulifuatilia kwa undani zaidi. Sasa mbona kama na wewe unabaki kunipa maneno ya faraja ambayo sijui uvumilivu huo utaendelea kudumu mpaka lini? Akaniambia, nikwambie kitu Matilda, mimi nina njia mbadala sana, na hii ni njia inatumika na wanawake ambao wanapitia changamoto kama ya kwako. Nikamwambia ni suluhisho gani? Napaswa kufanya nini yani? Matilda anasema huyu aliyenikuadia aliniambia haya ni maarifa nakupa yalifanyika toka zamani zile. Wazazi wetu walifanya hivi kwa ajili ya kutunza ndoa zao, kwa ajili ya kutunza heshima ya ndoa zao, na waliishi miaka mingi na hakuna mtu alijua pungufu la mwenzie. Yani hakuna mtu wa nje alijua pungufu kati hao wanandoa, na mpaka ilifika nyakati ikawa ni mwisho wa safari za maisha yao. Watu walifariki vifuani mwao wakiwa wametunza siri kwa ajili ya wenza wao. Nikamwambia ndio. Akaniambia, mwanamke kama wewe ambaye umekuwa mvumilivu kwa kipindi kirefu, unapotaka kutatua changamoto, tatua kwa hekima. Na hii ndio hekima kubwa kuliko hekima zote. Endelea kuishi maisha ya furaha kwenye ndoa yako, na kile ambacho unakikosa kwenye ndoa yako, mimi naweza nikakusaidia kukupa mtu ambaye ataweza kukutimizia hilo hitaji lako. Nikamwambia hauko serious na kauli unayoniambia. Ngoja nikwambie, ninawezaje kusema huyu mwanaume ana matatizo na ili hali hajawa muwazi kwangu na sijui chochote ambacho kinaendelea? Umeshafanya uchunguzi, umegundua alikuwa na mahusiano. Sasa kama alikuwa na mahusiano, kwa nini inashindikana kwangu? Wewe unasema nivumilie, navumilia kwa kitu gani ambacho mimi sikijui? Watu wanavumiliana kwa sababu wanajua matatizo ya wenzio, ya wenzao. Mimi sijui, niko gizani. Unanipa njia mbadala. Njia mbadala ina nafasi ya kufanyika kama nimejua mwenzangu ana hiyo shida. Akaniambia wewe ujiongeze. Wewe si mwanamke bwana. Wewe kwamba una umri mdogo kiasi hicho unashindwa kujua kwamba pengine huyu mwanaume ana matatizo na anangoja mimi mwenyewe nijiongeze. Usikute yeye mwenyewe anangoja wewe ujiongeze. Usimueleze tena habari za kuhusu masuala ya mahusiano ya kimwili. Anatamani asikie mnasalimiana, mnacheka na maisha mengine yaendelee. Mwanaume ameshakwambia hakudhani kama unaweza ukawa na uhitaji mkubwa kwa hicho kitu. Muda gani sasa mmekaa mwanaume akuulize hilo swali? Ina maana anataka wewe mwenyewe ufikirie kichwani mwako, utafute mbinu mbadala, lakini ndoa yenu iendelee kusurvive. Matilda anasema kauli hizi pia zilinifikirisha sana. Nilimuuliza, unajua chochote? Unajua chochote? Labda huyu mwanaume anaweza akawa ni hanisi? Unajua chochote? Unanificha? Akasema hapana, siwezi kukiri kwamba huyu mwanaume ana matatizo, lakini huenda ana sababu yake ya msingi sana ambayo hatuwezi kuijua. Unapaswa kuheshimu hiyo sababu ambayo huijui, na wakati sahihi utakapofika basi hilo jambo litafanyika. Lakini katika nyakati hizi ambazo unaona hakupi ushirikiano, mbadala ni huo. Unaweza ukasema labda mimi nimekuwa na kukuadia kwa mengi, lakini anza kufungua jicho lako, mtazame mtu ambaye anaweza akawa na akili timamu. Anaweza akaibeba hii ikawa siri yako, akaitunza kifuani mwake, na ukahakikisha makutano yenu yanakuwa salama, hata mtu mmoja asihisi kuhusu hilo. Lakini endelea na ndoa yako, endelea kufanya mambo makubwa na timiza malengo yako pia katika kipindi hiki. Matilda anasema ni maneno ambayo yananifikirisha sana.
Lakini nilipata muda mimi mwenyewe binafsi pia niliyatafakari kwa kina. Ndio. Asante kwa kunisikiliza. Nitarejea hivi punde. Tutaendelea mbele zaidi. Ni dakika chache sana. Tunapumzika. Tunarudi. Tunasogea mbele msikilizaji, katika hiki ambacho ndugu yetu mpendo wetu anaitwa Matilda akiendelea kushia pamoja nasi katika safari yake ya maisha. Matilda anasema mimi binafsi nimekaa mwenyewe kuwaza yangu binafsi. Nataka nikwambie sijawahi kusema na shoga yangu yeyote kuhusu changamoto ninayoipitia hata kidogo. Nimekuwa tu nikinyamaza. Kuna muda unajua unaweza kuwa unatamani kusemezana na mtu usikie angekuwa yeye angefanyaje. Lakini tumefundishwa kuhusu masuala ya ndoa, usiwe mwepesi kushare na watu. Unaposhare na mtu basi hakikisha umefika mwisho wa hiyo ndoa. Usiende kusema ubaya wa mumeo, ubaya wa mkeo kwa mtu na wakati unaendelea kuwa naye. Yaani kama umeamua kumpakaza ubaya basi mpakaze huo, hata kama ni ukweli basi mtolee hiyo aibu. Yaani mfanyie hiyo aibu, lakini mwisho wa siku useme bwana, mimi kwa aibu hii siwezi kuendelea. Lakini kama ukamasema mapungufu ya mwenzio alafu bado ukaendelea kuwepo, wasema vipi tena jamani? Wewe si ulisema huyu bwana vipi tena jamani? Nakuaje tena ndugu yetu? Mbona bado yupo? Kwa hiyo anavumilia kwa sababu gani sasa? Na mambo ya ndoa bwana, ukishaanza kutoa nje yanazunguka upesi sana. Usimuone yule, unajua mume wake yule bwana, watu wanacheka. Wakati huo ulienda kuwaeleza ukiwa na majonzi kweli kweli, yani mume wangu mimi sielewi. Na huyo unaenda kumueleza anakuambia jamani pole, we moyoni anasema si sitaka mzungu wewe. Wewe si unajifanya nini? Hiyo nimefundishwa angali nikiwa niko binti mdogo, kwa hiyo ninatafakari mwenyewe na suluhisho katika haya mambo ni lipi. Matilda anasema ni kweli, naona wakati umefika. Kama ninaweza kuendelea na hii ndoa, inanipaswa nitafute mwanaume mwingine. Kile ambacho nakikosa kwa huyu mwanaume nikipate kwa mwanaume mwingine. Matilda anasema haya ndio nilikuwa nayatafakari kwa sasa, lakini huyu mwanaume nilimpa msimamo. Yani ni mawili, hii ndoa ivunjwe au aamue kusema, na kama kuna tatizo lijulikane na tuone tunapambana vipi kulisolve. Matilda anasema nikawa nimetulia, na ile siku ambayo niliona kwamba katika zile siku nilimpa imetimia, nilimwambia tuongee, akaniambia sawa. Matilda anasema nakumbuka zilikuwa nyakati za usiku. Nyakati za usiku, yani yeye kama kaida yake ni bize. Wewe hujakutana na mwanaume bize, wewe ni bize. Mwanaume muda wote yuko na laptop. Muda wote yuko bize. Muda wote. Yani nakwambia gepo atakupa anakula ndio mtaongea hivi, lakini hata ukiwa tofauti na hapo mmekaa, yeye unaongea yuko busy. Unaongea ameconcentrate na kitu fulani. Hakupi hiyo time. Nimechoka. Leo sijisikii vizuri. Oh, jamani, nimechoka sana. Mwili wangu yani hauko sawa. Ni visingizio asubuhi, mchana, jioni. Matilda anasema nikamwambia naona zile siku ambazo tulikuwa tumekubaliana zimefika. Je, nawe uliungana pamoja nami kuzihesabu hizo siku? Na naona kimya, na najua nisipokuita mimi wewe huwezi ukaniita. Akaniambia nakupenda. Nakupenda sana Matilda. Ninakusihi sana. Unisikilize kama ambavyo ulikuwa unanisikiliza toka mwanzo. Endelea kunisikiliza. Wakati bado. Nikamwambia wakati wa kufanya nini? Uliwezaje kuoa wakati ukijua wakati bado?
Akaniambia sawa Matilda, unajua ni namna gani ambavyo mimi navyokuona unateseka na mimi pia nateseka. Unahisi kwamba niko sawa au unaona kwa sababu mimi sisemi sana, unaona kwamba naona kila kitu kiko sawa? Nikamwambia wewe si ulisema na kuniuliza kwamba sikujua kama unaweza ukawa na uhitaji wa hiki kitu sana. Akaniambia nilikuuliza tu. Matilda, nikwambie kitu ambacho labda kinaweza kikakufikirisha kidogo. Wakati wa mimi kukutana na mahusiano na mwanamke bado haujafika. Unajua, nikasema jamani, kwa hiyo ni wakati gani? Akaniambia mimi nakupenda alafu sitaki kukuumiza. Nikamuuliza unamaanisha nini? Akaniambia sitaki kuongea kwa sababu naweza nikakufikirisha sana, lakini wakati bado, wakati utakapofika kila kitu kitakuwa sawa. Wewe ni mwanamke mvumilivu sana, na hata nilipokuona kwa mara ya kwanza niliona hakika wewe ndio mwanamke ambaye ulikuwa unaningoja kwenye maisha yangu. Naamini sijafanya makosa kuwa na wewe, kwa sababu wewe ndiye mwanamke wa thamani kwenye maisha yangu. Wakati utakapofika hakuna kitu unakihitaji nitashindwa kukupa. Kwa sasa hivi vipokee hivi vichache navyokupa. Nikamwambia hivyo vichache vina maana gani kwangu? Akaniambia na ndio univumilie, kwa sababu mimi ni mme wako na unaongea vizuri. Wanawake wa Kiafrika wamejawa na moyo wa subira, ni wana upendo wa dhati na wanaweza wakaongojea wenza wao hata kwa muda wa miaka mingi. Nikamwambia miaka kama mingapi? Miaka kama mingapi? Akasema hata ikifika 10. Nikamwambia sawa, haina shida. Matilda anasema nilikasirika sana kwa sababu hapo ndipo alipokuwa amemaliza maneno yake aliyokuwa anataka kuongea. Nikikwambia haya machache huyu mtu anayazungumza, umeelewa nini? Mimi sikuelewa chochote. Sijawahi kusikia kwanza hilo jambo. Wewe unasema wakati sahihi ukifika. Kama ulijua wakati sahihi bado unaoa vipi? Na je, nini kinachokufanya useme wakati sahihi ukifika? Wewe ni mtu mzima, una akili timamu. Ni nini shida? Yaani nini shida? Matilda anasema hasira ziliwaka sana ndani yangu. Mimi nilikueleza nyakati za siku za nyuma zile, nilishawahi kuwa na boyfriend. Nilishawahi kuwa na boyfriend na nilimwacha kutokana na kuona kwamba no future. Yaani tupo tupo tu wote maskini, tupo tupo tu, hakuna mtu mwenye plan, nani atamvuta mwenzie, sisi wote tuko hoe hai kabisa. Hakuwahi kuacha kunipenda. Yaani na ameshanifuata mara kadhaa kunibembeleza. Na alishawahi kuniambia sentensi, mimi najua uko na huyo mzungu wako, but nipe acha chance, nitaitunza hii siri. Yani huyu ni ex sasa. Yani ex hajawahi ku give up, yani ex anasumbukaga, lakini katika vitu ambavyo nilikuwa nasema siwezi, yani nirudi kwa huyu wa kazi gani kwanza. Lakini nikaanza kupata hisia kwamba why nisimpe nafasi, kwa sababu namjua yule shamba boy wangu, yani yuko very smart kwenye hayo maeneo, yani hayo maeneo yuko vizuri, ndio. Hana pesa, hana chochote, yuko tu na maisha yake huko, naye anahangaika na maisha yake. Lakini kwenye hilo eneo nikawaza nikasema why nisirejee kwa ex wangu. Mawazo. Matilda anasema basi mimi nilitulia. Matilda anasema si tunakokaa hapa pamoja na mume wangu ni mbali kidogo. Ehe. Kwa hiyo nilitafuta niliweka mazingira, nitafuta muda, nilikutana na huyu kijana. Na hata yeye pia alikuwa na mshangao, yani Mimi kumtafuta kwa sababu anajua mimi simtaki, simtaki tena, yani simpendi hata kumuona, yani namchukia. Na hata alikuwa anasema nimekufanyia nini? Mimi nimekosea nini? Mbona unaendelea kunichukia? Nikamwambia nimekuita tu, nilikuwa nataka nijue hali yako. Akaniambia mimi nateseka tu Matilda, mimi nateseka, unanitesa tu moyo wangu Matilda, wewe ndio mwanamke wa maisha yangu Matilda. Nikamwambia usiseme hiyo kauli, usiseme hiyo kauli tena. Akasema najua, najua, ndio maana mimi nilikuwa nakwambia Matilda, nipage hata nafasi Matilda, nipe hata kwa mwezi mara moja tu, nipe muda wako jamani. Kwani wewe hujanimisi? Hujamisi maisha yetu yale tulikuwa tunaishi? Matilda anasema nikawa namtazama huyu shamba boy sasa, maana namuita shamba boy. Nikamwambia yani shida yako wewe una marafiki wengi. Alafu shida yako usije siku mtu umenishawishi, alafu moyoni mwangu nikaona okay, hebu ngoja ni muangalie mtu wangu huyu ambaye kwa kweli ananisumbua, hata nimpe furaha hata kidogo. Lakini wewe ajabu ndio utaanza kusimama, au unajua mimi yule yule. Akasema Matilda, lini mimi umewahi kusikia nazungumza hizo sentensi za kipuuzi? Mimi sio mwanaume mpuuzi, hata kama sijasoma, hata kama sina hela, siwezi kuwa mwanaume mpuuzi kiasi hicho. Matilda, yani mimi nijigambe kwa wanaume wenzangu eti kwamba mimi natoka na yule? Hizo ni akili au wanaume wanakuwa na shida kichwani? Hawako smart, sio mimi. Matilda, mimi na wewe mpaka watu wamekuja kujua tuna mahusiano ni muda gani? Ni muda gani? Nikamwambia muda mrefu, lakini muda umeenda sasa. Hutaki kuwa na wasiwasi. Fungua moyo wako, fungua moyo wako kipenzi changu, nifungulie moyo. Tulikuwa tunapendana. Niko Kwa hiyo unasemaje? Akaniambia niseme nini mama, niseme nini Matilda? Nipe nafasi, nipe nafasi. Nikamwambia hebu nikuulize kwanza. Kwa mfano kama siku tunasema tunataka tukutane, tupige story, tule pamoja. Yaani tunakutana wapi? Yaani tunakutana wapi ambako jamani, yani kuna mtu anijui, kuna mtu hakujui. Akacheka akasema mimi mtoto wa mjini. Kuna kona hapa mimi sijui wilaya kwa wilaya. Kuna chimbo hilo moja nitakupeleka. Atakayejua huko pale ni Mungu tu na shetani. Nikamwambia okay. Niko yeye. Nikamwambia lakini naomba uniahidi kitu kimoja. Inafanya ni kwa sababu yako. Kwa sababu umenisumbua sana. Nafanya. Akaniambia najua ni kwa ajili yangu. Najua umenionea huruma. Kwa sababu mimi nakumisi sana. Nikamwambia nakuombe kitu. Chochote ambacho tunaongea mimi na wewe, chochote tunachofanya mimi na wewe, kibaki kuwa siri mpaka siku ya kifo chako. Akaniambia kamwe hautasikia hata siku moja. Na endapo ikatokea tunakutana, tunachukiana, hatujuani, mimi najua mume wangu yuko busy sana, lakini ana watu wake, halafu ni mtu mwenye nafasi yake, isije ikaleta aibu. Wazazi wangu itakuwa ni ngumu sana kubeba. Nakumbuka nimewaletea heshima sana nyumbani na ndugu zangu na familia tu kwa ujumla kwenye hii wilaya, halafu onekane nafanya upuuzi, itakuwa mbaya. Akasema naijua hiyo, na nitailinda hiyo, mimi nitailinda. Tukamaliza pale, nikampa hela. Maana yani sio nikwambiaje, yani ni kijana sasa, yani hata bora sikuolewa naye huyo, yani sikuolewa naye, yani ni ex ambaye sijaita kujuta kumwacha kwanza. Yani alikuwa ananiahidi vitu hajawahi kutimiza hata kujitimizia yeye. Sasa nikampa pale hela, nikamwambia basi mimi nitakutafuta, mimi nitakutafuta. Akaniambia sawa. No, hakuna haki hapa, hakuna chochote. Yani kijeshi kijeshi tunaenda. Sawa sawa. Mpango wangu wa kwanza. Yes, ndugu yetu anaitwa Matilda akiendelea kutueleza haya katika safari yake ya maisha. Matilda anasema huu ulikuwa ni mpango ambao nimeupika kweli kweli kuanzia Ndani yangu yani nimeukamilisha kabisa, yani kwamba zoezi lipo, zoezi linaenda kutendeka. Matilda anasema basi nami sikumsemesha huyu mwanaume kuhusu lile jambo, nilinyamaza kimya. Aliingia, nilimpa chakula, alikuoga, alivaa nguo zake za kulalia, alilala kama anavyofanya siku zote. Yeye si ndo anajua kinachomfanya awe hivyo? Si anajua wakati sahihi utakapofika? Yeye si ndo anajua? Basi mimi hapa nimeshapata suluhisho kwa njia nyepesi sana. Matilda anasema basi mipango ikapangika, hatimaye nikakutana na dia ex wa kwangu. Tena najua huyu ana kifua kweli kweli, kifua cha kutunza siri, koromeo tu analo. Wakati nafikiria hili jambo, sio kwamba nilimfikiria huyu tu, kwamba nimemfikiria kwa sababu najua tulishakuwa na mapenzi ya siri, tunakutana huko vichakani sisi. Yaani mpaka watu wanatuona kwamba hao wana date. Ah, siku zimesogea, sisi tulianzaga zamani. Matilda anasema tulikutana katika ile sehemu ambayo huyu yeye aliniambia, na kwa sababu pia ni mwanaume ambaye nachojuaga tu ananipenda. Yaani hilo sinaga mashaka. Yani tu nachojua ananipenda, mashaka sina. Matilda anasema tulifika tukafanya vilivyofanyika. Hakuna haja ya kueleza mambo mengi. Lakini mwisho wa siku ikawa ni safari, mimi narudi zangu nimeikamilisha. Yani mimi bwana nimejipambania mwenyewe, nikarudi zangu. Yani nimerudi zangu sasa, nimekaa hapo, nimeandaa kila kitu. Huyo mwanaume anakuja namwangalia, ehe, natabasamu tu. Natabasamu tu. Mimi namuona mjinga yeye tu. Namuona mjinga yeye tu. Akaniambia uko okay? Nikamwambia mbona nakuona kama una furaha? Nimefurahi kukuona mume wangu, umerudi salama nini. Na yeye anatabasamu, hanaga shida huyu mwanaume. Yaani kusema kwamba ni mwanaume mwenye shida, jamani, shida ni hiyo tu ndo anayo. Lakini shida nyingine kwamba mnyanyasaji, sijui mbaguzi, sijui ana mapungufu gani, mkorofi, hana. Yeye anatabasamu tu. Basi tumekaa kaa pale, akanipigisha pigisha story, mimi namwangalia tu natabasamu. Yaani hapa sasa hivi sisumbui kinywa changu kuanza kumwambia au kulalamika, ni silalamiki. Matilda anasema hii kanipa picha. Hii kwangu mimi katika hiki ninachokipitia kanipa picha. Ukiona uko kwenye ndoa, ni mwanaume ni mwanamke, mmojawapo analalamikia jambo fulani kwa muda mrefu, inawezekana ni katika masuala ya ndio masuala ya kindoa hivyo. Analalamika, analalamika. Mtu analalamika huna muda naye. Yaani wewe mume wangu au wewe mke wangu huna muda na mimi. Yaani wewe unipendi. Jambo analalamikia, analalamikia, analalamikia sana. Ukiona siku amenyamaza na wewe hujawahi kuchukua bidii yoyote kubadilika katika lile analokulalamikia, lakini mara ghafla yule mtu asemi tena, oh, halalamiki tena, hanunguniki tena, my dear, umeisha. Niamini mimi ninachokwambia, huyo mtu amepata ufumbuzi wa hilo jambo. Yaani usipepese macho wala kuumiza kichwa chako kufikiria, amepata mbadala wa hilo jambo. Mimi nilivyopata mbadala wa hilo jambo siku ya kwanza tu, yani nikawa nasema hivi, sio nilikuwa nalalamikia nini kwa huyu kiumbe, nini nini nini. Sasa hivi aka mwenzangu mimi hapa nasikia furaha tu, wacha tuishi, si ndo maisha nataka tuishi, tutaishi. Matilda anasema basi ukafika muda tunaenda kulala, basi mimi nikaenda zangu moja kwa moja kulala. Matilda anasema ilivyofika majira ya saa 8 usiku, nilijua saa 8 kwa sababu nilishtuka. Nilishtuka kwa sababu nilihisi tumbo haliko sawa.
Kwa niliamka kwa sababu tumbo ndo liliniamsha. Nikaenda Mariwato, nikarudi. Niliporudi nikaona kama sijisikii vizuri. Yaani sijisikii vizuri. Aka nasema kwa nini? Kwa nini najisikia hivi tumbo? Nikatoka tena nikaenda Mariwato. Akaniambia vipi mke wangu? Nikamwambia niko sawa. Sema tu kama sijisikii vizuri ni nini? Nikamwambia yani kama tumbo kama naendesha hivi. Huyu mwanaume kwenye mambo mengine anajali. Hivi umeumwa, si ujisikii vizuri? Yani ni number one. Oh, baby wangu jamani, my wife hapo ataamka. Okay, atakupa kitu cha kunywa, kunywa hiki. Kunywa na maji. Unajisikiaje sasa hivi? Haya, pumzika kidogo. Hapa vipi? Sasa hivi unajisikiaje? Yani kwa hilo kwa kweli Mungu ambariki mtu huyu, ana moyo mzuri sana. Basi tukakaa pale, akaa ananitazamia na nitazamia, alinipa na dawa. Mimi panapambazuka sikupata usingizi, yani sikupata usingizi mzuri. Akaniambia itabidi tuende hospitali. Nikamwambia no, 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 no. Inawezekana labda nimekula kitu sio kizuri. Akasema hata kama umekula kitu ambacho sio kizuri, utaratibu unatakiwa kwenda hospitali. Mimi nikamwambia a, ngoja kwanza. Ngoja kwanza tutaenda hospitali. Yani hivyo tu tumbo limechafuka tu hivi kidogo, niende hospitali. We usijali, we endelea tu na ratiba zako, mimi huku nitakaa tu sawa. Akaniambia sawa. Akaniambia nakupenda sana mke wangu. Nikamwambia asante, nakupenda pia. Akaniambia basi siku njema. Make sure unapumzika na kama hali ita change itabidi tuende hospitali. Nikamwambia sawa. Matilda anasema nataka nikwambie toka pale pamepambazuka mimi nikawa sijisikii vizuri. Kwa hiyo nikajiegesha. Yani ile nimejisikia sijisikii vizuri nikaamua kujiegesha na nilikuwa nimejiegesha kwenye kochi. Matilda anasema mimi Matilda ni Mtanzania. Kwetu hapa Tanzania huko tunakaa huko maporini, tumekulia huko. Katika maisha ambayo tunaishi huku, tumekuwa tukipewa elimu kuhusu mambo mbalimbali, na mojawapo ni kuhusu masuala ya ndoto. Pia tumekuwa tukielezwa vitu mbalimbali. Mimi kuna ndoto nyingi sana nimeshawahi kuota, hata nimewahi kumsimulia mama, ananifafanulia hizi ndoto zina maana gani na nini. Sasa mimi usiku niliota ndoto, yani mchana, ilikuwa ni mchana sio usiku, yani mapema kabisa. Niliota ndoto niko na huyu mwanaume, yani huyu mume wangu, na sijawahi kuota ndoto ya aina yeyote. Jamani, unaweza ukamwota sio mume wako, sio mnaenda wapi. Mimi sijawahi kumuota ndoto ya mwanaume hata siku moja. Tulipoanza mahusiano, tulipoingia kwenye ndoa na tumeishi siku zote, sijawahi. Ni kweli tunapendana, namfikiria, namuwazia mambo mema, namuwazia mipango yake ifanikiwe. Sijawahi hata siku moja kuota ndoto. Sasa watu wanasemaga ndoto za mchana ni kama ndoto zinakuwa ni za kufikiri, yani kwamba umefikiria sana kichwani ndio maana labda umeota. Lakini hii ndoto ilinishangaza kidogo. Matilda anasema mimi nimeota ndoto niko na mume wangu. Kuna maeneo ambayo mume wangu anafanya uchimbaji na nimeshaenda kule mara kadhaa kwenye uchimbaji. Sasa mimi nimeota niko huku kwenye mashimo, yani huku kwenye uchimbaji unakofanyika. Tuko mimi na mume wangu. Mume wangu akaniambia nini umefanya? Nini umefanya? Nikamwambia kuhusu nini mume wangu? Akasema usinijibu kuhusu nini na wakati unajua nini ulichofanya. Unajua kitendo ulichofanya kinaniathiri kiasi gani? Hutakiwi kufanya hivyo. Matilda, hutakiwi kufanya hivyo. Sasa tuko na mume wangu hapo, yani tunazungumza, hiyo ni ndoto naota. Tunazungumza, sio unanielewa, hiyo ni ndoto kwamba niko mahali ambako huu uchimbaji unafanyika, ina maana ni huko kwenye huko, sio unanielewa? Ehe.
Nikamwambia hamna, mimi sijafanya chochote, mimi sijafanya chochote. Akaniambia stop, yani acha mara moja na usirudie tena, usirudie tena. Unajua ukirudia tena nini kitatokea? Unajua ukirudia tena nini kitatokea? Sasa huku kwenye machimbo huko kuna madini ambao wao walikuwa wanachimba. Ehe. Kwa hiyo kuna mahali ambako umefanyika uchimbaji, kama kuna wamechimba, kwa hiyo kama kuna shimo lile, wana maana wametoa, imebaki shimo refu. Akaniambia usifanye hivyo tena, kwa sababu kitakachotokea utafunikwa na kifusi katika ile shimo. Matilda anasema alishtuka. Sasa hii ndoto mimi nimeota, hii inamaanisha kwamba mimi hiki kitu nimekifikiria. Unajua mimi nimemsaliti mume wangu. Unajua nataka nikwambie kuchiti nje ile mara ya kwanza, nataka nikwambie unaweza ukajisikia raha, lakini kuna hali ya majuto. Uongo uongo, kuna mtu umewahi kuchiti? Kuna mtu umewahi kuchiti? Ushawahi kufeel ile hali? Basi mimi kwa sababu nimesema hivyo usiniambie Vero ni experience gani? Mimi sinaelezewa na kueleza. Kuchiti kunaleta hatia kwamba kwa nini nimefanya hivi? Ni kweli mwili wangu una matakwa, mwili wangu una matamanio, umetimiza adhima yake, lakini ndani, kwa sababu ni mwili, ehe, ndo ulikuwa unataka, lakini vipi ndani? Ndani unaona why nimefanya hivi, why nimemkosea mume wangu. Kwa hiyo kuna hatia ndani. Ukiona unachiti na husikii hatia, ina maana yani wewe ulishakuwa concord, yani wewe ni mchepukaji professional pro max kabisa. Kwa hiyo niliposhtuka nikasema nimeota hii ndoto kwa sababu labda sijafanya kitu sawa. Lakini niliposhtuka kwenye ile ndoto nilikuwa natokwa na jasho jingi, mwili wangu una joto isiyo kawaida, yani mwili una joto hii ni, yani ina maana mimi naumwa. Nikasema hii itakuwa malaria, mimi itakuwa nimepata malaria, imekuja na kwa njia ya tumbo pia. Haya anatueleza ndugu yetu mpendo wetu rafiki anaitwa Matilda. Nilikwambia simulizi za kuelekea mwezi wa 11, mwezi wa 12 ni simulizi za kipekee sana. Yaani tulikotoka ni mbali, tunaenda mahali ambako utajifunza kitu kikubwa sana. Na mimi nimekuwa nikisimulia simulizi nyingi, nyingine zinajirudia, zinaingiliana, lakini hizi simulizi ambazo naziwasilisha kwako msimu huu ni za kipekee, haziingiliani sana. Yani ni maisha ya kushangaza sana. Ndio, lakini kumbuka haya ni maisha halisi ya kweli ndugu zetu wanapitia, wanaeleta kwetu nasi tunawasilisha kwako kwa njia ya simulizi. Usiku mwema.